Mahakama ya Upeo imeambiwa jinsi raia wa kigeni walidukua mitambo ya IEBC na kumchagua rais mteule William Ruto.
Mtazamaji, ni kwamba kwenye siku ya mwisho ya kusikizwa kwa kesi hiyo ya urais, mawakili wa Odinga na Karua wameiambia mahakama kwamba Jose Camargo alicheza nafasi kubwa sana kwenye uchaguzi wa Agosti 9
Jinsi anaarifu mwanahabari wetu Brian Obuya kuhusu swala pana la teknolojia kwenye uchaguzi uliopita.
uliopita.
Utata umeibuka kotini kuhusu nafasi aliyoicheza Jose Gregorio Camargo Castellano, ikiibuka kwamba jina lake lilikuwa kwenye mtandao wa umma wa IEBC kwenye fomu kutoka kituo cha shule ya msingi ya Gacharaigu huko Murang'a. Wakili Julie Soweto ameiambia mahakama kwamba raia huyo wa Venezuela alibadilisha fomu 34A kwenye mtandao, hoja ambayo imepingwa vikali na tume ya IEBC.
We were told the foreigners left before the 8th of August. We were told they did not even have access to maintain the server. This is on the 9th of August, and at the top left-hand corner there is the name of one of the Venezuelans, Jose Camargo. This is the person who decided the president-elect of the country. It is on the IEBC portal. It is live.
A PO took an original Form 34A. He had the QR register and he took a picture of it. What is the evidence that is being given in this court that someone called Jose Camargo is interfering with this? And the point we want to make to this court is that if you look at the scrutiny report and if you look at the QR register, which is in those boxes, you will actually find the name of Jose Camargo on the register that has been printed. We've also produced the original Form 34A. We've come with the receipt.
Fomu nyingine ikatolewa kutoka Muguru, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Nyeri, ikiwa na hitilafu za idadi, kando na kuwa na jina la Jose Gregorio Camargo Castellano kando yake.
The total votes cast according to this particular form is 321, different from what we have just seen. The rejected votes are 4, which means already by calculation there is a problem.
Odinga kupitia kwa wakili Julie Soweto ameionyesha mahakama kuwa mtambo mmoja wa uchaguzi, yani KIEMS kit, ulitumika kupeperusha matokeo kutoka maeneo fulani huko Nyeri na Bungoma, akieleza mahakama kwamba Jose Gregorio Camargo, raia wa kigeni, alitumika kufanya udukuzi na uhalifu huo.
My ladies and my lords, this is the same KIEMS kit transmitting or sending results, one from Mount Elgon, 1,000 kilometers away from Nyeri town. 2 hours later, how is that possible? Whoever intercepted them then had time to decide which ones they could manipulate before uploading them and sending them to the IEBC portal.
Mahakama imeombwa kuona kwamba ujio wa Jose Gregorio Camargo na wenzake watatu ulitatiza uchaguzi kama ilivyoeleza idara ya uchunguzi nchini. Mahakama leo hii vile vile imeonyeshwa jinsi IEBC ilikataa kufungua sava zake kwa ajili ya uchunguzi wa matukio kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Imeibuka ya kwamba moja ya sava hizo ilitengenezwa Agosti tarehe 31. Odinga akisema hakuna vile yaweza kuwa ndiyo sava iliyotumika kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti 9.
The rigging was executed with military precision, and given the evidence that has been availed, using expert foreign, and I'm now using another military word, mercenaries engaged for that purpose.
Swali gumu mbele ya tume ya uchaguzi na ambalo limeteka nyara kesi nzima ni kutafuta majibu kuhusu mfumo wa form 34A. Anaulizwa Chebukati na IEBC ni vipi fomu hizo zilizopigwa picha zikiwa aina ya JPEG zilibadilika na kuwa stakabadhi aina ya PDF.
Form 34A is a colored form that should have appeared at the National Tallying Center if transmitted in one transaction as a colored form. All the forms that are on the IEBC portal are in black and white.
Taifa sasa lipo yombo, kijasho kikiwatoka Odinga na Ruto, wakati majaji hao saba watakaporejea Jumatatu tarehe 5 kuidhinisha au kubatilisha ushindi wa Ruto.
Brian Obuya, NTV.